Ni kitu gani cha kushangaza kuhusiana na madeni?
Hebu wewe kitu gani cha kushangaza kuhusiana na madeni?
Ni kwanza deni mara nyingi alilipwagi siku ambayo umesema utalipa. Mara nyingi. Kwa hiyo utaahidi mwanangu nicheki Jumapili ijayo. Hiyo ahadi hiyo. Alafu ahadi nayo si deni. Kwa hiyo unakuwa na madeni mawili hapa. Ushaipata eh? Ukiahidi tena madeni yanazidi yani. Kwa hiyo madeni si ni hatari sana.
Kabisa. Sawa. Kakaangu.
Cha kushangaza kuhusu madeni ni kudaiwa. Hicho ndio cha kushangaza.
Kabisa.
Yaani utegemee mtu ambaye mnafahamiana, mnajuana, mnapendana, alafu unashangaa tu anaanza kukudai, anaanza kukupigia simu usiku umelala anakupigia.
Alafu
Yaani ni kama unajua mtu ambaye yaani uzuri wa madeni tofauti wake. Unajaliwa. Anakupigia muda asubuhi, vipi umeamkaje? Mchana vipi umekula? Yaani ni mtu ambaye anataka kudai.
Sawa. Sasa kwa mfano, kupitia hayo madeni, kitokea umemkopa ndugu yako kwa muda mrefu sana. Wewe sasa utatumia njia gani ili aweze kukulipa pesa yako? Yaani ndugu yako huyo, yaani umemtumia njia kila njia, kila amekuzungusha, lakini sasa inabidi tu akulipe. Wewe utatumia njia gani ili akulipe?
Msubiri kwenye mirathi. Kwenye mirathi tunaweza tugawane labda milioni 50 50. Nachukua 50 zangu naambia sikia, unakumbuka ile 13 ile zile tunakata hapa 37 hizi hapa. Tumemalizana.
Kabisa.
Labda mzee asivute. Akivuta mzee mirathi, chap nakata kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
Kwa hiyo utaongea kwenye mirathi.
Mirathi siongei sana.
Kakaangu, wewe utafanyaje ili ndugu yako aweze kukulipa deni lako la muda mrefu?
Sababu ashakuwa ndugu. Nitamwacha tu. Ila nitamsemea kwa mama.
Kwa mamako? Yaani utamsemaje sasa?
Mama, namdai hapo anilipe.
Ndugu yako unamsemea? Kabisa.
Hata sipo nilipa ndio basi tena.
Kabisa.
Kabisa.
Au unaweza ukaanza ukamwambiaje?
Hiyo noma sana.
Da, mwanangu huyu mkeo huyu. Hem, kwanza nitumie 50 hapo tuongee.
Si ndio?
Sema swala. Lazima atume. Huwa kuna nini? Nini tena? Lazima atume 50 mzee. Kama sina vocha tuma 50 nikwambie vizuri. Maswala ndoa? Lazima atume.
Unamlia mkewe. Si ndio? Unamlia mkewe.
Mwanangu huyu.
Unamlia mkewe.
Unamwambia hivyo? Hamna.
Hamna, mimi naenda
Wewe unamwambiaje? Mwanangu mkeo huyu.
Ufanyaje?
Wewe vipi mwanangu? Naomba 50 kwanza tuongee vizuri. Lazima atume.
Kabisa.
Kula yake tena?
Kwa mbili sana kuzishi nilikuwa na Joel Master pamoja Leonardo. It's over.